Sasa picha yetu linaanza, tunaona kuna wapendanao wawili wakiwa wanashuka kwenye ndinga hapa. Mshikaji bana alikuwa ameenda kumpokea mpenzi wake ambaye anaitwa Grace. Huyu bidada bana na huyu mshikaji wanapendana kinoma noma, na ilikuwa ni kitambo kirefu sana hawajaonana. Hivyo leo sasa ndo akawa wameonana tena, yani ni full mahaba kama yote. Basi mwamba ikabidi pale kumkaribisha bidada nyumbani na kujaribu kumweka sawa ili kuhakikisha kila kitu kinakaa poa. Baada ya pale bana, mshikaji ikabidi kumwambia mwanadada kwamba inambidi atoke sasa hivi, kuna mahali anaelekea, hivyo wataonana baadaye. Basi wakawa wameagana pale na nini, mshikaji akawa amesepa. Sasa haikuchukua muda sana, mara ghafla tena hapa tunaona kuna mshikaji mwingine naye anatimba mazingira haya haya. Mshikaji bana anaitwa MK. Sasa mwamba bana alikuwa amefunga zake shule, hivyo akaona tu bora aje asikilizie kwa braza yake hapa. Sasa alipofika hapa akakuta mlango umefungwa, ikabidi kumpigia bro wake simu pale na kujaribu kumuuliza kwamba funguo kaeka sehemu gani. Braza yake ikabidi kumwambia kwamba sogea mlango wa pili hapo kuna mtu nimemwachia funguo. Basi bana dogo akasogea mlango wa pili hapa na nini, ikabidi kubisha hodi pale. Sasa kufungua bana, ikafungua piskali Grace. Oa, mshikaji mwenyewe alibaki kama vile amedua fani hivi, maana hajawahi kukutana na mtoto mzuri kama huyo hapa. Basi mwambe ikabidi kumsalimia pale na nini, after hapo ikabidi kumwambia kwamba samani, nimekuja chumba cha pili hapo, hivyo mwenyewe chumba akanielekeza kwamba kaacha funguo kwako hapa, tafadhali kama unazo naomba unisaidie. Ikabidi kuokota simu yake pale na kumpigia mshikaji. Sasa mshikaji bana akawa amemwelekeza pale, mwanadada akachukua funguo akawa amemgea mshikaji. Sasa baada ya pale na nini, kijana ikabidi kumuuliza kwamba inaonekana wewe pia ni mgeni maeneo haya. Mshikaji akasema ni kweli, hapa mimi pia ni mgeni na nimekuja kwa kaka yangu tu. Basi bana, bidada akashukuru pale kwa kumfahamu mshikaji, mshikaji akawa amepita zake hivi. Sasa siku iliyofuata bana, tunamuona huyu mwamba anaitwa Rafa akiwa toka zake jobo. Huyu ndio mume wa Grace. Sasa mshikaji bana akashangaa kukuta sebuleni yani pako shakara bagala, yani nyumba iko ovyo ovyo kweli kweli yani. Basi ikabidi kuingia huko chumbani. Sasa huko anamkuta mke wake yuko busy ameweka headphone na nini pale, yani anacheza rumba kweli kweli yani. Sasa mshikaji akabidi kumind na kumuuliza kwamba ni nini kinaendelea. Mwanadada naye kama vile anashangaa fani hivi, maana huyu bidada bana amekulia maisha fani hivi ya ushuani, yani full wafanyakazi, yani alikuwa gusi chochote kile. Kwa hiyo yani alikuwa yani mzee wa kukaa kula bata na maisha mengine kuendelea. Sasa siku iliyofuata bana, asubuhi na mapema, Rafa akawa amesogea mezani hapa kwa ajili ya kupata breakfast ile aende zake job. Eh bana, chakula alichokutana nacho mshikaji alimaindi kweli kweli yani, na kumlaumu kwamba ni nini hiki unapika sasa? Eh? Yaani unashindwa hata kupika. Kila siku unapika vyakula vya ajabu ajabu tu kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe vinanishinda kula. Hivyo umenielewa vipi? Eh bana, mshikaji alimaindi kweli kweli. Sasa biara bana kani pale anajaribu kulalamika na kuomba msamaha na nini. Mshikaji hakutaka kumuelewa kabisa yani alichokifanya ni nini, aliendelea kumaindi, akaamua tu sepe zake aende job. Sasa bidada bana akawa anamtoka nyuma kwa ajili ya kumuomba msamaha mume wake mradi kila kitu kikae poa. Ila Rafa hakutaka kumsikiliza kabisa Grace, alichokifanya ni kusepa zake tu. Sasa Grace akiwa hapa nje bana, tunaona MK naye akiwa ameketi akawa anamtazama tu pale, anamuonea huruma kweli kweli huyu bidada. Sasa kama itoshi, mwamba akampungia pale mkono, ishara kwamba anamsalimia. Sasa bidada naye alikuwa amevurugwa pale na nini, akampotezea tu akaingia zake ndani. Haikuchukua time sana, mshikaji tunamuona anagonga mlango wa Grace hapa. Sasa Grace alifungua, mshikaji anamwambia kwamba samani, nahisi kwamba kuki ya maji yako umeacha wazi, hivyo mwisho wa siku huku kwangu maji hayafiki, hivyo nilikuwa nakuomba ukaifunge imradi hata na mimi nipate huduma ya maji. Sasa mwanadada akaambia kwamba sikiza, nikwambia kitu, wewe laini yako ni chumba kinachofuata kule na sio huku, hivyo nenda ukabishe kule muelezee shida yako ili akusaidie. Sasa kipindi anazungumza pale, mara ghafla akasikia kama kuna kitu kinaungua hivi. Mwanadada ndo akakumbuka kwamba kuna kitu alikuwa anapika, hivyo kiko jikoni kimeshaungua kweli kweli, ikabidi kurupuka pale kukimbia. Mshikaji naye akamtoka nyuma kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Eh bana, wakakuta kweli bana chakula alichokuwa amepika kimeungua, yani hakieleweki kabisa yani. Sasa mida fulani hivi ya night night, Rafa akiwa amesharejea nyumbani hapa, leo tena amekiwasha kwa mwanadada. Sasa mshikaji bana hapa akawa na mind mke wake, anamwambia kwamba kwani unashindwa kujimanage kama mama ndani ya nyumba, kila kitu unachokifanya ni lafulafu tu. Sasa bidada bana ikabidi kumwambia mshikaji kwamba nadhani mimi nishakwambia kwamba nakuomba zaidi na zaidi, nipe muda nijifunze. Mimi nyumbani nilipokulia haya mambo sijawahi kuyafanya kabisa mume wangu, hivyo mimi nakuomba zaidi na zaidi, niachie nafasi nijifunze. Eh bana, mshikaji kwani anamuelewa. Ndio kwanza Rafa anaforce bidada afanye tu, imradi tu ni mtoto wa kike, hivyo inampasa afanye majukumu yake. Yeye hataki kujua kwamba alipokuwa alikuwa vipi, alikuwa na maisha gani, alikuwa na mazingira gani. Yeye anachokitaka mke wake afanye kile ambacho kinatakiwa yeye kukifanya kama mwanamke ndani ya nyumba. Sasa tukiachana na hii siku, siku iliyofuata bana, mshikaji akawa ameketi zake geto na nini, mara akasikia kuna mtu anabisha hodi, akaenda kufungua. Fungua bana, ni mwanadada Grace. Afu mkononi bana akashikilia sahani ya msosi mwanangu. Sasa mshikaji bana ikabidi kumpokea na nini, mwanadada akamwambia kwamba nimekuja kutoa kama shukrani kwa kile ambacho ulinisaidia siku ya jana. Basi mwamba ikabidi kumkaribisha bidada ndani hapa, wakawa wameketi. Sasa mshikaji bana ndio akaanza kugonga ule msosi. Eh bana, yani alipoweka tu kijiko cha kwanza mdomoni, Chakula ni kibaya vibaya mno, yani kama vile amekula kitu fulani kichungu. Sasa mshikaji bana ikabidi ajikaze kweli kweli tu, ili mradi tu asimvunje huyu bidada moyo. Akawa anaendelea kugonga food, lakini sura yake bana inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba hichi chakula ni kibovu. Sasa bidada akamtazama, ikabidi kumwambia kwamba samahani, tafadhali nakuomba usiendelee kula hiki chakula. Mshikaji akamwambia kwa nini? Bidada akamwambia najua kabisa kwamba chakula nilichokipika sio kizuri na ndio maana unakula tu ili mradi unifurahishe mimi. Mshikaji akasema yes, ni kweli hiki chakula sio kizuri, ila itanibidi nile tu kwa sababu umetumia muda wako kuniandalia hiki chakula, umetumia pesa pia, hivyo sio vizuri nikikataa kukila. Mwanadada akasema hapana, hebu kiache tu, ila una maneno mazuri sana, hivyo ninatamani sana haya maneno ingekuwa yanatoka kwenye kinywa cha mume wangu, ila yeye ni mtu ambaye amekuwa kila wakati ni kunikatisha tamaa na kuniambia maneno mabaya tu, hivyo hichi kitu kinaniuma kweli kweli. Yani mimi sitamani kuwa hivi kama ambavyo inavyotokea, mimi pia natamani niwe kama wanawake wengine ambavyo wanafanya. Sasa mshikaji akamwambia kwamba usijali kuhusu hilo, mimi nitahakikisha kila kitu kinakaa poa na ninakuahidi kukufundisha mpaka nihakikishe unajua kupika bana. Eh bana, mwanadada alifurahi kweli kweli kusikia vile. Kweli bana, haikuchukua hata time. Mshikaji alichokifanya ilibidi kumchukua bidada akamleta mpaka jikoni hapa. Sasa hapa bana anamuelekeza nini cha kufanya mradi atoe bonge moja ya msosi. Sasa hapa kana anamwambia hapa natakiwa uweke kitunguu, hapa natakiwa uweke nyanya, hapa natakiwa uweke hiki. Sasa mwanadada ile asisahau, akawa na daftari lake pale, akawa ananukuu kila kitu ambacho mwalimu wake anamuelekeza kwa sasa. Eh bana, hakika alitoa bonge moja ya msosi. Sasa baadaye baadaye mida fulani hivi night imeingia, mwanadada tunaona kama vile ana pressure fulani hivi, yani inamaanisha kwamba mpaka time hii hapa Rafa bado hajarudi nyumbani. Na kinachomuumiza zaidi, anampigia mshikaji simu, mwamba haokoti simu zake. Eh bana, mwanadada alijikuta anaumia kweli kweli yani. Sasa leo asubuhi na mapema bana, mshikaji akawa amekuja kwa bidada hapa. Sasa alipoingia ndani kwake akashangaa kukuta nyumba iko rafu kweli kweli yani. Sasa mwamba alichokifanya ni nini? Ikabidi kumwambia kwamba hebu niletee vitu vya kufanyia usafi. Mwanadada akawa amemletea pale dekio. Sasa mwamba bana akawa anajaribu kumwelekeza pale bidada kwamba inakupasa wewe unafanya namna hii, akawa na deki pale na nini. Kama itoshi bana, mshikaji ikabidi kumuita bidada, akamshikisha ufagio, akawa anamuelekeza wewe unafanya namna hii. Bidada bana alipoanza kudeki pale, eh bana, si akataka kudondoka. Mshikaji ikabidi tena pale afanye nini, amsogelee pale, akamdaka, akamwambia hapana, usifanye hivyo kwa kasi sana, wewe unapeleka tu polepole na nini, polepole. Mwanadada kweli bana akawa anaenda anaimprove polepole polepole, mwisho wa siku akawa kama vile anaanza kuelewa elewa fulani hivi. Na kama itoshi, bidada akajikuta anakuwa na furaha kweli kweli, yani kila kitu anapokifanya vizuri anajikuta anapongezana na mshikaji. Sasa polepole kuna kama kiupendo fulani hivi kinaanza kuumbika ndani ya mioyo ya watu wawili hawa. Sasa tukiachana na hii siku, tunatazama siku nyingine hapa, wameamua leo sasa wafanye nini? Wadansi mwanangu. Hapa wakawa wameongeza volume kama yote. Sasa hapa ni full kudansi, yani ni full kucheza kweli kweli, yani hawa wawili bana hakika wamejikuta sasa wanaanza kuwa na mukaribu fulani ambayo yanapitiliza. Sasa hapa bana wakacheza wakacheza, mwisho wa siku mchezo ukaenda, wakawa kama vile wamekaribiana. Kinachoendelea ni nini? Eh bana, hapa kuna romantic fulani hivi zikaanza kama vile kuonekana onekana fulani hivi. Sasa mida mida fulani hivi ya night, mshikaji kabla hajalala akawa amemcheki mwanadada, wakawa wanazungumza na nini pale. Yani hao wawili bana kwa sasa wanaonekana kama wako kwenye romantic vibaya mno. Yani hapo wanabembelezana na nini. After hapo simu zikikatwa, kila mtu anaonekana kabisa anampenda mwenzake. Sasa hii siku bana ikawa imepita hivyo. Sasa siku iliyofuata bana tunaona Rafa ndo anarejea nyumbani. Yani mshikaji bana takriban kama wiki na sehemu alikuwa hayupo nyumbani hapa, na alikuwa hapokei simu za mke wake, yani hakuwa na mawasiliano ya aina yoyote ile na mke wake. Sasa aliporudi hapa bana, bidada akamaindi kweli kweli, after hapo akapita zake hivi. Sasa baada ya mida mida kwenda na nini, bidada akawa ameshaandaa pale food, mshikaji akawa amekuja pale akajua kabisa hichi chakula kilichopikwa ndo yale yale. Sasa kula bana, akabaki anashangaa, mbona chakula kitamu hivi? Ikabidi kumsifia pale na kumwambia mke wake kwamba leo umepika chakula kizuri sana, hivi ni nani huyu ambaye amekufundisha? Dada akamwambia kwamba aliyenifundisha kupika chakula kizuri kiasi hiki ni mwanaume ambaye hajui kukatisha watu tamaa. Bana, mshikaji akabaki anashangaa, mwanaume ambaye hajui kukatisha watu tamaa. Basi ikabidi kunyanyuka na kumfuata mke wake huko chumbani na kujaribu kumwashia moto kweli kweli, yani ili amweleze kwamba ni mwanaume gani huyu ambaye amemfundisha kupika. Bidada akamwambia kwamba sikiza, nikwambia kitu, wewe umeondoka takriban wiki moja na sehemu hapa nyumbani, unitafuti, unijulii hali, yani chochote kile hutaki kujua kuhusu mimi. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unipendi na umenichoka na ulitamani kwamba Ukirudi hapa nyumbani unikute mimi sipo. Hivyo wewe unafikiri mimi ningefanya nini? Ni kweli najua kabisa sijui kupika, sijui kufanya chochote kile, lakini ulipaswa kama mume wangu kusimama na mimi na kuhakikisha nakuwa vizuri kwenye hivyo vitu vyote ambavyo nilikuwa sivijui, lakini hujataka kuwa upande wangu zaidi ya kuwa mtu wa kuniangamiza na kunidhihaki. Sasa sikiliza nikwambie kitu, najua kabisa unipendi na utamani kuishi na mwanamke kama mimi. Sasa ni bora nikusanye kile kilicho changu nijisepee tu. After hapo bidada huyo akapita zake hivi. Sasa mwamba bana, hizi kauli zilimuuma kweli kweli, yani kama haitoshi akapiga kelele kwa hasira. After hapo nini pale kabidi tu ajiongeze. Sasa bidada bana, baada ya kutoka pale ikabidi kunyoka moja kwa moja mpaka kwa mshikaji. Si unajua tena ndo mtu ambaye anampenda kwa sasa. Sasa alipofika hapa bana, ikabidi kumuelezea mwamba kila kitu ambacho kimeendelea nyumbani kwake na kumuomba kwamba walau akae hapa kwake ndani ya siku ngapi ngapi hivi. After hapo nini atajisepea tu aende kwao. Sasa mshikaji naye hakuwa na noma, akaambia fresh tu, mimi sina noma, we kuwa huru hapa nyumbani kwangu, lakini pia ni kwako, hata kama ni kwa kaka yangu. Basi hii siku ikawa imepita hivyo. Sasa kesho yake bana, asubuhi na mapema, Rafa akaja hapa kwa mshikaji, maana alielewa kabisa kwamba mke wake kalala ndani kwa mshikaji. Sasa mwamba analiamsha vibe kama lote, akawa anamuita bidada pale kwa hasira sana. Sasa Grace akawa ametokea hapa. Sasa mwamba akamaindi zaidi, akamuuliza Grace kwamba hivi ninachokiona ni kweli kabisa, unashindwa kulala ndani kwangu, unakuja kulala ndani kwa huyu kijana? Uko serious kabisa na hicho unachokifanya au? Kama haitoshi, Rafa akageuka akamwambia mshikaji kwamba wewe ndio unafanya uchafu na mke wangu, si ndio? Hiki lazima nimwambie kabisa kaka yako unachokifanya hapa nyumbani kwake. Sasa bidada bana akamsogelea akamwambia, sikiza nikwambie kitu Rafa, mimi na wewe tushamalizana, hivyo hakuna chochote kile ambacho kinaendelea baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo swala la kusema mimi nimekuja kuchepuka kwa huyu kijana, ondoa kabisa kwenye akili yako. Nipo huru na wewe uko huru, kila mtu awe busy na maisha yake. After hapo bidada huyo basi bana, baada ya mida mida kupita, MK ikabidi kutimba kwa Rafa hapa. Sasa Rafa alipomuona MK ikabidi kumwambia kwamba kijana, naona kumbe unadharau kweli kweli, yani umeamua kunichukulia mke wangu, kama itoshi umekuja hapa kwangu tena kwa jeuri zaidi, si ndio eh? Dogo akabidi kumwambia kwamba sikiza, mimi nikwambie ukweli, tatizo sio langu, tatizo liko kwako. Wewe unashindwa kujali hisia za mke wako, umekuwa kila wakati ni mtu wa kumfokea kila wakati, yani umjali wala nini. Sikiza nikwambie kitu, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kulisuluhisha hili jambo, na isitoshe inabidi kwamba uelewe mimi na mke wako hatuna mahusiano. Laiti kama mimi ningekuwa na mahusiano na mke wako nisingeweza kunyanyua miguu yangu na kuja huku ndani kwako. Lakini pia inakubidi utambue kwamba mke wako anakupenda kweli kweli, yani tatizo unalo wewe, unashindwa kumsupport kwa kile anachokifanya. Wewe umekuwa ni mtu wa kumlaumu tu. Inakupasa ujue kwamba familia aliyotoka hakuwa anafanya kabisa shughuli za aina yoyote ile. Inakubidi umvumilie, uhakikishe unamwekea ukaribu, unamfundisha vile ambavyo hajui, ili kila kitu kikae sawa. Yeye anachokitaka ni amani na upendo na sio mavurugu kila siku. Bana, mshikaji alimaindi kweli kweli, lakini mwisho wa siku Rafa akawa amemuelewa pale. Kama haitoshi, kabidi kumuomba msamaha mshikaji na kumwambia kwamba inambidi amsamehe sana kwa vile ambavyo alikuwa amemfikiria vibaya na kumchukulia tofauti kabisa, yani pasina kujua kwamba ni msaada mkubwa kwenye maisha yake, lakini pia kwenye ndoa yake bana. Na zaidi Rafa akamwambia mshikaji kwamba yupo tayari kwa sasa kwenda kumuomba Grace msamaha. Wakawa wametoka pale, wakawa wamekuja mpaka huku kwa mshikaji. Sasa bidada bana alikuwa busy busy sana jikoni huko na majukumu yake. Mshikaji ikabidi kumpeleka Rafa mpaka kule ambapo bidada yupo. Sasa Rafa bana ikabidi kuwa mpole sana na kujishusha kwa mke wake na kumuomba radhi kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Bidada akamwambia kwamba mimi kiukweli nakupenda sana mume wangu, ila ninachokitaka kutoka kwako nahitaji uthamini kile ambacho nakifanya na unipe muda wako kwangu na unisapoti kwa chochote kile ambacho nitakuwa nakifanya. Mimi nakupenda sana babangu. Bana, pale msamaha ukawa umepita, ndoa ikawa imerejea kama ilivyokuwa zamani, yani full upendo, full amani, full mapenzi tu yakawa na talanta hadi baina ya watu hawa wawili. Sasa akiwa amerudi huko nyumbani bana, bado bidada akawa anampigia MK simu na kumwambia kwamba ni kweli amerudiana na Rafa, lakini anajikuta mpendi, yani ana hisia naye tena yani. Sasa akiwa endelea kuzungumza haya maneno, mara ghafla Rafa huyo hapa akawa ametimba huko jikoni. Sasa bidada ikabidi kukausha pale na nini, mshikaji akamkumbatia pale mke wake, akataka hata ampige busu, yani anataka kuonyesha kabisa kabadilika. Cha ajabu bana, bidada kutaka kabisa kusupport ile busu ya mume wake. Alichokifanya ni nini? Alimkwepa akapita zake hivi. Hii ni kumaanisha kwamba ana hisia naye tena. Sasa ile bana, tunaona mshikaji akiwa na begi lake ndo kashafungua chuo, hivyo inambidi kurudi chuoni. Sasa Sasa mshikaji kipindi anasepa, Grace akamuona, ikabidi kumfuata na kumuuliza kwamba hivi ni kweli kabisa MK unataka kuondoka bila kuniaga? Mshikaji akasema hapana, sijafikiria vibaya kiasi hicho, isipokuwa tu nimeona ni bora nifanye hivyo kwa sababu sihitaji kabisa kuumiza moyo wako, na hii yote nimeifanya ili mradi tu nihakikishe ndoa yako inakuwa na amani na upendo pamoja na furaha. E bana, bidada aliumia kweli kweli na akadai kwamba angetamani mshikaji aendelee kukaa naye pale na nini pale, kwa sababu kwa sasa hiyo ndio furaha yake bana. Mshikaji akaambia hapana, mimi naona jambo la msingi kwa sasa ifikirie ndoa yako, mfikirie mume wako, uone mnayajenga vipi, mradi tu muwe na amani, furaha pamoja na upendo. Basi bana, after hapo nini, mshikaji akamkumbatia mtoto mzuri, ndio akaa na sepa zake hivi. Sasa Grace bana aamini kabisa kama mshikaji ndio leo anaondoka, maana kiuhakika ametokea kumpenda kinoma noma. Na mwamba naye bana ndio aamini kama anaondoka, anamwacha mtoto mzuri Grace. Oa, yani hapa kunakuwa kama vile kuna mvutano fulani hivi, nisiondoke au nibaki, usiondoke bado nakuhitaji, ndio kitu kinachoendelea hapa katikati. Basi bana, kwa kuwa na namna yoyote ile, bidada ikabidi tu amwage mshikaji. Mshikaji naye ndio huyo hapo akawa amesepa zake kurejea chuo. Sasa bidada naye alichokifanya ni nini? Ikabidi tu arejee kwa mume wake ili kila kitu kiendelee kuwa poa, lakini bado changamoto iliendelea kuwa pale pale, mshikaji hakubadilika wala nini, kila siku aliendelea kumlaumu bidada na nini pale. Hiki kitu kikapelekea mpaka bidada akaamua tu achane na huyo mshikaji. Sasa hapa tunaona baada ya mwaka mmoja kupita, leo tunamuona bidada Grace akiwa ameketi hapa. Sasa haikuchukua time sana, tunamuona mwamba naye ndio huyo hapa anatimba. E bana, MK kashamaliza zake chuo, kashapata zake kazi, hivyo amekuja kuchukua mchumba kuanzia sasa, maisha fulani hivi yaendelee. E bana, mwanadada alifurahi kinoma noma kumuona MK, ikabidi kumkumbatia pale na nini, yani mahaba kama yote, yani kuanzia sasa wanaenjoy tu penzi lao. E bana, ni noma kweli kweli yani. Wewe ukikiona cha nini, wenzako wanajiuliza wakipate lini. Sasa hapa kuna kumlaumu bana, kama dogo alipambana, alipambana kweli kweli kuhakikisha ndoa yao inakaa sawa, lakini mwisho wa siku bana mshikaji kazingua, ameona bora amiliki jimbo, maisha mengine yaendelee. Hivyo kuanzia sasa penzi lao lina tantadi, maisha mengine yanazidi kusonga. E bana, hapa ndo inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Sasa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma yani. E bana, tunawapenda sana zaidi ya sana. Na niliyekuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel.